Wanatuteka ili watutishe, kwa sababu chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kimekuwa sasa ni muda wa kuchukua nchi. CCM wamefanya tathmini ya kutosha, CCM wamefanya tathmini ya kutosha, wamekuta sasa hivi hawana mamlaka tena kwa Mwenyezi Mungu katika nchi hii, wanahitaji kuondoka. Sasa wameamua kutumia nguvu ya mkono wa chuma kwanza kutuua, kututeka na kuhakikisha kwamba tunaogopa ili tusiendelee kupambana na CCM. Lakini tunamwahidi Mama Samia Suluhu Hassan, kama ameshindwa kuongoza nchi hii, kama ameshindwa kuongoza nchi hii kwa amani, ameshindwa kuongoza nchi hii kwa usalama, tafsiri yake ni kwamba aamini kabisa kwamba sisi hatutaogopa. Anachokifanya sasa hivi anatuimarisha. Tutaendelea kupambana na serikali dhalimu ya Chama cha Mapinduzi mpaka tuhakikishe kwamba serikali hii inaondoka madarakani, mpaka tuhakikishe kwamba serikali ya CCM inaondoka madarakani. Hatutaogopa kutekwa na wala hatutaogopa kuuawa. Kila mtu pua yake imeangalia chini. Hata Mama Samia tunaamini siku moja atakwenda kaburini. Tuliamini kwamba baada ya mateso ya Mheshimiwa Magufuli amekuja mwanamke, tukategemea kwamba mwanamke huyu aliyefika sasa hivi anaweza kuwa na huruma, lakini tunaona ni mtu hatari kuliko hata Magufuli, kwa sababu mauaji yaliyofanyika juzi, utekaji wa vijana wetu ambao hatujui kama ni wazima au wamekufa, mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba serikali ya CCM hatumuombi Mheshimiwa Rais Samia, tunamwagiza Mheshimiwa Rais Samia awaachilie haraka sana vijana wetu waliotekwa tusiojua wako wapi, kwa sababu akituambia hatujawaona, tunataka waziri wa ulinzi, tunataka IGP, tunamtaka afisa usalama, mkurugenzi wa usalama wa taifa waweze kuachia ngazi, kwa sababu wameshindwa majukumu yao.